Moja kati ya wimbo ambao umetoka wiki hii ni wimbo wa Nay wa Mitego, ngoma inaitwa Amkeni. Of course ni ngoma ambayo imeenda mtaani, ngoma imetazamwa na watu zaidi ya 300,000. Umeelewa vizuri. Sasa mule ndani amezungumza vitu fulani ambavyo ni sensitive sana. Umeelewa vizuri. Sasa siku ya leo Nay wa Mitego kupitia ukurasa wake wa Instagram amezungumza kwamba amepokea wito wa kuitwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Kupitia Instagram ameandika, nimepokea barua ya wito leo asubuhi kutoka kwa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA ikinihitaji kufika ofisi za BASATA leo saa 4 asubuhi. Issue ni wimbo wangu wa Amkeni. Nimeshindwa kufika leo cause nipo safarini. Mwanasheria wangu ameshafanya mawasiliano nao kuomba siku nyingine. Umeelewa vizuri. So hicho ndio kitu ambacho amekiandika Nay wa Mitego kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na ukimzungumzia Nay, amekuwa ni mtu ambaye sio mara yake ya kwanza kuitwa BASATA akiambiwa kwamba azifute baadhi ya kazi zake. Umeelewa vizuri. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaitengeneza jamii ambayo ina maadili ama inatembea kwenye mahadhi ya Kitanzania. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo BASATA wamemuita, unafahamu BASATA ni baraza ambalo lina dhamana ya kuifuatilia sanaa ya Tanzania, kuhakikisha kwamba kila ambacho kinafanyika kwenye sanaa ya Tanzania kinakuwa tu ni kipo kwenye upande fulani hivi ambao ni positive. Umeelewa vizuri. So hivyo jamaa ameitwa kutokana na iwapo ngoma yake ambayo inaitwa Amkeni. Amkeni ni nini? Unaweza pia ukaenda kuona ama ukasikiliza huo wimbo wake, unafahamu. Na BASATA wanavyokuita sio kwa ubaya, kwa sababu wanataka kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kinajenga kwenye jamii yetu, hasa jamii ya Kitanzania. Si umeelewa vizuri? Ndio hivyo jamaa, hata Insta story pia ameandika hivyo hivyo, au vipi? Kwa hiyo ilitakiwa atokee leo kwenye ofisi za BASATA, lakini kwa bahati mbaya Nay wa Mitego yuko safarini. Amemuomba mwanasheria wake awasiliane na Baraza la Sanaa Tanzania na ameahidi kufika kwa siku nyingine. Hiyo hapo ni moja kutokea kwenye VOT ENT, na hizi hapa ni updates ambazo zina drop kutokea kipande fulani hivi cha Rozi, na izungumzia Nyegezi. Lakini pia nikuambie kuhusiana na Mama Sabrina Fashion. Hawapo wanapatikana mtaa fulani hivi wa Kaluta, na izungumzia Luxury Mwanza. Ukifika pale una enjoy ama unapendezesha geto lako, mjengo wako, kasiri lako, kwa sababu hawa wanashughulika na kuuza vitu vya ndani, wanaiongezea thamani nyumba yako, kuhakikisha kwamba wanaidecorate vizuri sana. Wanauza vitu vya ndani kama vile maduvet, unafahamu, mito ya kisasa, umeelewa vizuri. Lakini pia fahamu kwamba tuko kwenye msimu wa baridi, so shughuli zote zinamalizika pale kwa Mama Sabrina Fashion. Lakini pia nilipokea message kutoka kwa mkurugenzi akaniambia wateja 10 wa kwanza wanapewa offer fulani hivi ya promotion, au sio? It is what it is. Hapa ni VOT Updates, na story kubwa ni kumhusisha Nay wa Mitego kutokana na kupokea wito kutokea Baraza la Sanaa Tanzania, I mean BASATA. See you next time. I'm out.